Moja kati ya story ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa ni hii story ambayo inamuhusisha msanii Diamond kufanyiwa interview huko nchini Marekani na kuulizwa maswali mengi sana. Na moja kati ya swali ambalo msanii Diamond Platnumz aliulizwa ni kuhusiana na huyu mtoto wa Hamisa Mobetto, ambapo imetokea changamoto nyingi sana juu ya huyu mtoto. Ukiangalia msanii Diamond ilifikia hatua mpaka ya yeye kuamua kupima DNA ili mradi kuthibitisha kama huyu mtoto ni wa kwake, kwa sababu ukiangalia baada tu ya Hamisa Mobetto kujifungua huyu mtoto Dylan, basi msanii Diamond moja kwa moja aligoma huyu mtoto sio wa kwake. Lakini sio baada ya kujifungua tu, hata kipindi ambacho Hamisa Mobetto alikuwa na ujauzito wa Dylan, bado msanii Diamond alikuwa anapinga hili swala kwamba Dylan sio mtoto wake. Sasa ni kwa nini Diamond alikuwa anapinga haieleweki, lakini katika interview ambayo Diamond alifanyiwa huko nchini Marekani ameweza kuthibitisha wazi ni kitu gani ambacho kilikuwa kinasababisha yeye awe na wasiwasi mkubwa sana na huyu mtoto wa Hamisa Mobetto. Ukiangalia Diamond ana watoto wanne ambao watoto hao wote amewakubali. Ukiangalia kuna yule mtoto wa kwanza kabla ya Tiffah, kuna mtoto wa kwanza kabisa msanii Diamond aliweza kufanikiwa kumpata kipindi cha ujana wake, na mtoto huyo ni wa kike, na Diamond anadai mama yake hapendi sana awekwe kwenye mitandao ya kijamii, na ndiyo maana watu wengi hawamfahamu huyo mtoto ni wa kike, na mama Dangote alikwisha thibitisha wazi kwamba huyo mtoto ni damu yao, kwa sababu tayari walikwisha kwenda kumwangalia na wakaweza kukamilisha wazi masuala yote, na msanii Diamond anakuambia anamwangalia kama kawaida. Na ukiangalia watoto wanaofuatia ni watoto wa mwanamama Zari the Boss Lady, Tiffah pamoja na Nillan. Hao hawana shida kabisa, kwa sababu ukiangalia mwanamama Zari ameweza kutoa kopi kabisa za msanii Diamond. Kumwangalia Tiffah vizuri, unaweza kusema moja kwa moja amefanana na Diamond, lakini pia amefanana na mama Dangote kwa asilimia kubwa sana. Lakini pia ukimwangalia Nillan basi huwezi kuwa na mashaka hata kidogo, na msanii Diamond hajawahi kabisa kuwa na mashaka na watoto wake hao wawili, Tiffah pamoja na Nillan. Lakini pia ukienda kwa mtoto wa Tanasha Donna, huyu Naseeb Junior, Junior JR, unaweza kusema moja kwa moja amefanana na msanii Diamond, na moja kati ya watoto ambao wamefanana na baba yao kweli kweli ni huyu mtoto wa Tanasha Donna. Tunaweza kusema amefanana sana na baba yake ambaye ni msanii Diamond Platnumz, na Diamond hawezi kabisa kuwa na wasiwasi naye. Lakini ukimwangalia mtoto wa Hamisa Mobetto unaweza ukajiuliza kwa nini hajafanana na mama yake, lakini pia hajafanana na baba yake. Huyu mtoto ni wa nani? Huyu mtoto haijaeleweka mpaka leo hii kama Hamisa Mobetto labda ni kweli alimpakazia msanii Diamond au ni basi tu huyu mtoto imetokea hajafanana na wazazi wake. Kuna namna fulani hivi inatokeaga tu mtoto afanani na wazazi, na unakuta ni mtoto halali kabisa wa msanii Diamond Platnumz. Sasa Diamond aliweza kuulizwa katika hii media ya huko nchini Marekani kwamba kuna mtoto mmoja ambaye tunaona bado haujakaa naye sawa, yani unapima DNA mara kwa mara, lakini pia bado unathibitisha wazi kwamba yule sio mtoto wako. Ni kwa nini? Ni kitu gani ambacho kinakusababisha wewe uweze kuona kama yule mtoto sio mtoto wako? Msanii Diamond alifunguka wazi na kudai kwamba siku ambayo amekutana na yule dada, alikuwa hapendi sana kutaja jina la Hamisa katika hiyo interview, alikuwa tu anasema yule dada. Kwa hiyo akasema siku ambayo alikutana na Hamisa Mobetto bana, ni kama vile hiyo siku yeye Diamond anakuambia akikutana na wanawake huwa ni kama vile anaandika mahali ili mradi tu isijitokea changamoto kama hii ya kushikishana watoto, mambo kama haya. Sasa anakuambia aliweza kuandika katika daftari lake kwamba nimekutana na huyu dada siku fulani, na anakuambia walikutana siku moja tu, lakini baada ya mwezi mmoja basi Hamisa Mobetto akamtumia meseji kwamba nina ujauzito wako. Sasa hichi kitu Diamond kikampa mashaka makubwa, akaanza kuhesabu ujauzito na muda gani. Baada ya Hamisa Mobetto kumwambia ni kama vile Diamond bado alikuwa na mashaka, lakini Diamond anakuambia baadaye akaona isiwe kesi, acha nikubali. Lakini pia akamwambia tusubiri mtoto azaliwe, kwa sababu sina uhakika kama huyo mtoto ni wa kwangu, kwa sababu tumekutana tu siku moja na wewe unakuja unaniambia una ujauzito wangu kivipi? Yani imekuwaje mpaka wewe unapata ujauzito siku moja tu? Bana Hamisa Mobetto baada ya kujifungua tulishuhudia wazi mama wa Diamond Platnumz, mama Dangote aliweza kwenda kumtizama huyu mtoto, lakini pia kipindi hicho hicho tulishuhudia mzee Abduli ambaye ni baba mzazi wa msanii Diamond Platnumz, na yeye pia aliweza kufanikiwa kwenda kumsalimia mtoto huyu Dylan na kuangalia kweli ni damu yetu au ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Mama Dangote alirudi nyumbani na jibu la tofauti sana. Alimwambia Diamond kwamba yule sio damu yetu. Kama ambavyo tunafahamu bana, wabibi wengi sana wanafahamu au wana mbinu zao za kutambua kwamba huyu mtoto ni wa kwetu Au huyu mtoto sio wa kwetu. Sasa Mama Dangote namna ambavyo alimwangalia Dylan moja kwa moja alifahamu yule mtoto sio wa kwao, kwa sababu wana mbinu zao wa bibi za kuangalia watoto wao kama ambavyo tumekwisha kuzoea hapa Tanzania. Basi kuna mila na desturi za kila kabila lina mila na desturi zake. Sasa Mama Dangote baada ya kumwangalia mtoto wa Hamisa moja kwa moja akadai sio mtoto wa msanii Diamond Platnumz, na baadaye baada ya kumpatia jibu msanii Diamond, basi Diamond na yeye akathibitisha wazi na hawezi kabisa kwenda tofauti na mama yake, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye anamheshimu sana na mama yake, lakini pia anamuelewa kwa kiasi kikubwa na anaelewa mama yake ni kitu gani ambacho anakifanya. Sasa Diamond baada ya kupewa majibu kwamba yule mtoto sio kwake na mama yake mzazi, yeye kama yeye basi baada ya kuzungumza na Hamisa Mobetto, basi Hamisa Mobetto alikasirika sana na kumwambia nikushikishe mtoto kwa sababu zipi na ni kwa nini, yani kwa nini nikushikishe mtoto? Aliongea mambo mengi sana, lakini baadaye msanii Diamond akaona isiwe kesi, akaweza kumwambia Hamisa Mobetto kwamba twende tukapime DNA tukamwangalie huyu mtoto tayari amezaliwa, okay, twende tukapime DNA tuangalie kweli mtoto ni wa kwangu, ili na mimi nichukue majukumu yangu kama baba. Baadaye tukaona Diamond na Hamisa wakaweza kwenda hospitali na wakaweza kupima vipimo vya DNA, na Hamisa Mobetto alikuja kwenye interview na kuzungumza kwamba majibu ya vipimo vya DNA yanaonyesha kwamba huyu mtoto ni mtoto halali wa msanii Diamond, lakini bado Diamond alikuwa anakataa, na hiyo yote ni kutokana na maneno ya mama yake ambayo aliweza kuzungumza kwamba yule mtoto sio wa kwetu. Ikatokea mpaka Diamond haamini tena vipimo vya DNA, akawa haamini kabisa, akaona kama vile huenda Hamisa Mobetto amemchezea mchezo na kuamua kupangana, kuwapanga madaktari ili mradi tu aendelee kumshikisha yule mtoto. Baadaye Diamond alikaa kidogo, akaja akamtafuta tena Hamisa kumwambia, bana, mimi nataka tukapime DNA nje ya nchi kwa madaktari wangu ambao mimi nawaamini, sio hapa nchini Tanzania. Basi baadaye Hamisa Mobetto aligoma, akamwambia bana, mtoto wangu tu ndo anateseka na vipimo vya DNA, mbona watoto wa wengine sijawahi kuona unawaambia wakapime vipimo vya DNA, kwa nini mtoto wangu tu? Bana, nimechoka, kama hutaki kumlea mwache, nitamlea. Kama unasema sio mtoto wako basi atapata baba mwingine, kwa sababu ukiangalia huyu mtoto wa Hamisa bado anatumia jina la msanii Diamond shuleni, anatumia katika vyeti vyake mbalimbali, na hiyo yote ni kutokana Hamisa ameendelea kung'ang'ania na kushikilia kwamba huyu mtoto ni wa msanii Diamond Platnumz. Basi baadaye msanii Diamond anakuambia baada ya kubishana sana na mzazi mwenzake ambaye ni Hamisa Mobetto, basi Diamond kwenye kichwa chake, kwenye moyo wake akaamua tu kumlea yule mtoto. Na mpaka leo hii msanii Diamond anakuambia anamlea yule mtoto vizuri, analipa ada ya shule, anafanya mambo yote, japokuwa tu haonyeshi kwenye mitandao ya kijamii, lakini anafanya kila kitu ambacho baba anatakiwa kukifanya kwa mtoto wake ambaye ni Dylan, na yeye anafanya hivyo na wala hawezi kabisa kumtenga yule mtoto eti kisa tu DNA bado hazijamechi. Tuachie maoni yake, lakini pia usisahau kusubscribe.